Papa kuwaruhusu mashoga kuwa mapadri. Bana, mambo vipi? Mimi hapa ni Steve Zelio, nimekuja mbele yako basi kuja kueleza nini ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii, hususan katika swala ambalo Papa Francis amelipitisha huko Vatican, ikiwa ni moja kati ya sheria ambayo imepitishwa kuanzia mwaka 2025. Sheria hii inawaruhusu basi mashoga kuwa ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakahudumu katika altare, yaani ni watu ambao wanaweza wakahudumia altare ya Mwenyezi Mungu. Hii ni moja kati ya sheria ambayo Wakristo wengi zaidi duniani basi wameweza kuchukizwa na jambo hili na kuonyesha basi kuto kupendezwa na kile ambacho Papa ameweza kukipitisha kwa mwaka huu 2025. Yaani kitu ambacho kinawapinga tu au mashoga ni kwamba tu wasijiingize katika swala zima basi la mapenzi, yaani shoga asiwe anafanya mapenzi na mwanamke wa aina yoyote, yani not engage yourself in sexual intercourse. Nikajaribu kufuatilia pia nini ambacho kinamaanisha celibate, maana yake nini? Celibate wanasema kwamba ni aina ya mwanaume unakuwa katika hali ya useja, yani mwanaume unakuwa hauna girlfriend, yani wewe unakuwa ni mwanaume ambaye haujihusishi na mwanamke wa